Mambo vipi Swahili Computer? Leo tumerudi tena na tunakwenda kuangalia kuhusiana na input and output device. Vifaa hivi havizungumziwi sana, lakini vifaa vyenye uwezo wa kutoa na kuingiza taarifa kwenye kompyuta zetu. Kabla ya kuanza video hii, napenda kumshukuru Joski Maro, Mary Simotine, Emmanuel Mlai pamoja na Betha Case na wengine wote ambao wamecomment na kufuatilia video zetu wakitaka kujifunza kuhusiana na kompyuta kiundani zaidi kwa njia ya Kiswahili. Tunapoanza video hii, tunakwenda kuangalia mifano ya output and input device ambayo ni headset, network card, modem, touch screen, fax machine, storage device, sound card pamoja na printer za kisasa. Tukianza na headset, kifaa hichi kiko kwenye group la input and output device kwa sababu kimeundwa na mic pamoja na speaker. Kina uwezo wa kupokea sauti kutokana na mic ambayo imeunganishwa kwenye kifaa hichi, na pia ina uwezo wa kutoa sauti kutokana na speaker zilizounganishwa kwenye kifaa hichi. Kwa kama tunavyojua kwamba tunatumia headset kuongea na watu kwenye simu, kuongea na video call kwenye kompyuta, tunasikia sauti inayotoka kwenye kompyuta zetu kwenye speaker ambazo ziko kwenye headset, na pia tuna uwezo wa kuzungumza na watu kutokana na mic iliyounganishwa kwenye headset au earphone na kuwasiliana na watu. Kwa hiyo inafanya kazi ya ku-input na ku-output sauti kutoka kwenye kompyuta zetu. Kifaa kingine ni network card. Kwenye network card hapa tuna aina mbili za network card. Tuna wireless pamoja na cable network card. Kwa kifupi zinaitwa network interface card au NIC. Kifaa hiki kinatuwezesha sisi kuunganishwa na network yoyote ile, either ni external au internal network kwenye kompyuta zetu. Na tunapounganishwa kwenye network tuna uwezo wa kushare resources ambazo ziko kwenye network. Yani tuna uwezo wa kutuma taarifa au kushare data au information kwenye network, na pia tuna uwezo wa kuchukua information kwenye network au data kuingia kwenye kompyuta zetu. Tunapofanya kazi ya kushare data kwenye network, tunafanya kazi ya ku output, kutoa vitu kwenye kompyuta zetu na kushare pamoja na waliojiunga kwenye network. Lakini tunapokuwa tunachukua vitu kwenye network ambayo tumeunganishwa, hapa tunafanya kazi ya kuinput hivyo vitu au hizo data au hizo media kutoka kwenye network kuingia kwenye kompyuta zetu. Kwa hiyo NIC inatuwezesha sisi kutoa na kuingiza data au taarifa kwenda kwenye network. Kwa hapa tunafanya kazi ya kuinput na ku output kwenda kwenye network. Kwa hiyo kifaa hichi kiko kwenye group ya input and output kutokana na sababu hiyo. Kifaa kingine ni modem. Kama tunavyojua, modem ni kifaa ambacho kinaruhusu kuconnect pamoja na internet. Kifaa hichi kinaingiza line ya simu na kutuunganisha pamoja na internet moja kwa moja kwenye kompyuta zetu. Kwa hiyo tunapounganishwa na internet tuna uwezo wa kupakia au kuupload vitu kwenda kwenye mitandao, na pia tuna uwezo wa kupakua au kudownload vitu kutoka kwenye mtandao. Tunapo download vitu mtandaoni, hapa tunaviingiza vitu kutoka kwenye mtandao na kuingia kwenye kompyuta zetu. Kwa hiyo tunafanya kazi ya input. Tunapo upload vitu kwenda kwenye Facebook, Instagram kutoka kwenye vifaa vyetu, hapa tunafanya kazi ya output kwa sababu tunatoa mafaili ndani ya kompyuta yetu na kuyapeleka kwenye internet au kwenye mitandao. Kwa hiyo tunafanya kazi ya ku-output mafaili yetu kwenda kwenye mtandao. Kwa kifaa hichi kinatuwezesha sisi kufanya kazi ya ku-input na ku-output kwenda kwenye mtandao, na ndio maana iko kwenye group la input and output device. Kifaa kingine ni touch screen. Hapa kwenye touch screen inachanganya kidogo, lakini naomba unisikilize kwa makini. Kwa maana tunapokuwa tuna touch kioo chetu, tunapo call, tunapo send message, tunapata keyboard pale, tuna touch, tunakuwa tuna input instruction au taarifa kwenye kifaa chetu. Kwa mfano tunapoongelea keyboard inayopatikana kwenye touch screen au simu zetu au kompyuta zenye touch. Keyboard hii tunajua iko kwenye group la input device. Kwa tunapoitumia pale kwenye touch, tunafanya kazi ya kuinput zile character tunazozitype kuingia kwenye kifaa chetu. Lakini tunaposoma au tunapoangalia video kwenye kifaa hichi, kile kioo au touch screen inatuwezesha sisi kudisplay, kutoa hiyo video ndani ya mashine yetu na kufanya output kwenye ile display ili tuweze kuona. Tunajua kwamba display ziko kwenye output device. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kioo chenye uwezo wa touch screen kinaweza kufanya kazi ya kuinput pamoja na kuoutput, na ndio maana iko kwenye group hili la input and output devices. Kifaa kingine ni fax machine. Fax machine ilikuwa maarufu sana kipindi cha zamani na imefanyika sana kama sehemu ya mawasiliano Kwa ofisi nyingi na mpaka sasa hivi bado inatumika kwa baadhi ya maofisi. Fax machine inakuwa ina uwezo wa kuchukua karatasi ambayo imeprintiwa au picha na kuirudisha kwenye mfumo wa soft copy kwa kuiskani na kuituma kwenye namba ya telefoni ambayo ni fax number na kupokelewa kwenye upande wa pili au ofisi nyingine. Kwa hiyo tukichukulia mfano tuna ofisi yetu hapa, tukiwa tuna scan, tunafanya kazi ya kuinput. Kwa maana scanning ni kifaa ambacho kiko kwenye input device. Tuna scan ile karatasi yetu au picha yetu, then tunaituma inaenda upande wa pili na kwenda kuprintiwa na kurudishwa kwenye mfumo wa karatasi. Kwa hiyo kule inafanywa kazi ya output, inatolewa ndani ya mfumo wa fax au ndani ya mashine ya fax, ina output au inaingia kwenye karatasi kama output. Kwa hiyo tunajua printing au kifaa kinachoweza kuprint ni kifaa kinachofanya kazi ya output device. Kwa hiyo fax kuwa na uwezo wa kuskani na kuprinti, hapa tunaona kwamba ni kifaa kinachofanya kazi ya kuinput pamoja na output. Kifaa kingine ni sound card au audio card. Kifaa hichi kina uwezo wa kuunganisha kompyuta yetu na mic pamoja na speaker. Speaker ni output device na mic ni input device. Kwa hiyo kifaa hichi kuwa na uwezo wa kusupport mic pamoja na speaker, tunaona ni kifaa kinachofanya kazi ya ku-input pamoja na ku-output. Mic inaingiza sauti ndani ya kompyuta. Kifaa hiki kinakuwa na poti mbili, kina uwezo wa kupokea mic kivyake na speaker kivyake, au kinaweza ikawa na poti moja ambayo ina support mic pamoja na speaker kwenye poti hiyo hiyo moja. Kwa mfano simu zetu na baadhi ya laptop zina poti moja. Kwa hiyo sound card imeundwa kusupport mic pamoja na speaker kwenye kompyuta zetu. Sound card inapoacha kufanya kazi, kompyuta yetu haina uwezo wa kutoa sauti yote wala haina uwezo wa kupokea sauti yote, kwa sababu support yote ya sauti ndani ya kompyuta yetu inakuwa ndani ya sound card. Kwa hiyo sound card inapokuwa imekufa, haina uwezo wa kutoa wala kuingiza sauti yote ndani ya kompyuta. Kwa hiyo kifaa hichi kinafanya kazi ya control mic pamoja na speaker ambayo ni input and output devices. Kifaa kingine ni storage device. Hapa naomba unisikilize. Hapa tuna vifaa kama external hard disk, flash disk, CD na vinginevyo vyote ambavyo vina uwezo wa kutunza mafaili. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka mafaili yetu kwenye hicho kifaa, tunafanya kazi ya output, maana tunatoa ndani ya kompyuta tunaweka kwenye CD au kwenye flash au kwenye external drive. Hapa tunafanya kazi ya output. Na tunapochukua ya mafaili tunayaingiza kwenye kompyuta, hapa tunafanya kazi ya kuinput, kuyatoa kwenye hivi vifaa na kuya input ndani ya kompyuta zetu. Kwa hiyo kompyuta ina uwezo wa kuwrite na kuread kutoka kwenye storage device. Kuwrite ni kuandika au kuweka, na kuread ni kuchukua kutoka kwenye hiyo storage device na kusoma ndani ya kompyuta ili iweze kufanyiwa processing. Kwa hiyo tunaona kwamba inafanya kazi ya kuinput pamoja na output. Tutakuja kuongelea memory na storage device kiundani zaidi tutakapoanza kusoma kuhusiana na kompyuta kiundani zaidi, lakini hapa tunaweza kujua kwamba storage device inafanya kazi ya kuinput mafaili na kuoutput mafaili kwenye kompyuta zetu. Kifaa kingine ni printer za kisasa. Printer za kisasa zina uwezo wa kuskani pamoja na kuprint. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaposkani tuna input vitu au faili kwenye kompyuta zetu kutoka kwenye hard copy au katika karatasi iliyoprintiwa na kuingiza ndani ya kompyuta zetu. Hapa tuna input. Na tunapo output, hapa tunatoa mafaili kwenye kompyuta zetu na kuprint kwenye document. Kwa hiyo tunafanya kazi ya output. Kwa hiyo printer hii kuwa na scanner pamoja na printer au uwezo wa kuprint, tunaona kwamba ina uwezo wa kufanya kazi zote mbili, two in one. Ina uwezo wa kuprint kama output device na ina uwezo wa kuskani kurudisha hard copy kuja kwenye soft copy mfumo wa kompyuta. Hiyo ni kazi ya input device. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia Swahili Computer. Hapa tutakwenda kuupload video nyingi sana kuhusiana na kompyuta. Hatutahama topic, tutakufundisha wewe uweze kufahamu kuhusiana na kompyuta. Kifaa kingine nitakachokuja kukielezea hapa kitakuwa ni mouse. Mouse ina operation nyingi sana, ina right click, ina left click, ina drag na vitu kama hivyo. Tutakwenda kujifunza mouse au kipanya, alafu tutakwenda kuanza Microsoft Word. Kwa hiyo kaa attention kuweza kujifunza kompyuta, na hapa tunaanza na watu ambao wasiojua kompyuta kabisa, na baadaye tutakuwa wataalamu wa kompyuta pamoja. Asante sana.